Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, habari za ibada?
Amina. Ibada tunamshukuru Mungu.
Barikiwe na Mungu.
Amina.
Leo tumefikiwa na wageni wetu hao hapa, wametufikia kwenye ibada yetu hii. Sijui unaweza ukawaambia nini na unawakaribisheje kwa njia ya ibada hii tuliyoifanya leo. Karibu baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wageni wetu, tunayo furaha kuwakaribisha katika ushirika wetu wa Ibaba. Karibu kwenye ibada. Tupo tunaongozwa na neno la Mungu ambalo ni nuru ya maisha yetu. Karibu hapa Ibaba, mjisikie mko nyumbani. Tunabarikiwa sana tunapokuwa na wageni kama nyie, tunapowaona nyuso zenu zimechangamka, tunafurahi. Hakika tunamtukuza Mungu kwamba asante Mungu kwa kutuletea wageni. Maana unapopokea wageni nyumbani mwako unaweza ukateka baraka. Tunajua kabisa kuna msingi mzuri wa Biblia unaotukumbusha habari za wenzetu waliopokea wageni. Ibrahimu alipokea wageni akabarikiwa. Hata Rahabu alikuwa mtu wa aina ya tofauti, naye alipokea wageni akaokoa na familia yake. Karibu katika ibada yetu, na Mungu aendelee kuwapa ujasiri ili siku nyingine muweze kurudia tena kuja kututembelea. Karibu katika ibada hii ya ushirika wetu wa Ibaba. Tuongozwe wote kwa pamoja kushirikiana kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu ili nuru ya neno la Mungu ipate kusambaa na kumulika palipo na giza. Karibu sana.
Barikiwa na Mungu baba mchungaji. Sasa mtumishi, karibu. Leo umetulisha neno la Mungu, tumebarikiwa sana na naamini kila mmoja amebarikiwa. Na nina uhakika hata dunia nzima sasa inakwenda kusikiliza mahubiri ambayo Mungu amekujalia leo yameshatoka. Tumebarikiwa sana. Tunakukaribisha, lakini ungetuambia nini wanaibaba na watu wengine ambao wanakusikiliza kupitia mitandao, ungewaambia nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu katikati ya ibada ya leo, maana Mungu alikuwa na makusudi na ushirika huu. Pasipokuwa asingekuwa Mungu, haya yote asingefanyika. Ninachotaka kuambia wana Ibaba na kuwasihi kwamba mtegemeeni Mungu kila wakati na kila saa, maana Mungu ndiye anayeweza yote, maana Mungu ndiye anayetushindia yote katika maisha ya kwetu ya kiroho na kimwili. Na napenda kuacha na neno lisemalo, na napenda kuyatenda yaliyo mema, lakini siyatendi, bali natenda yale mabaya. Mungu awabariki sana na Mungu awakumbuke katika ufalme wa kwake. Amen.
Barikiwe mtumishi. Ni vizuri pia ukajitambulisha, japokuwa kwenye ibada umejitambulisha, lakini na hapa ni vizuri na wengine ambao hawakuwepo kwenye ibada hii wakakutambua jina lako, naitwa nani na unatoka wapi. Karibu.
Ati kwa majina ninaitwa Peter Gervas Njeje, ninatokea ushirika wa Mlima Leli pale Moravian mjini Mbeya. Ninawakaribisha tena na tena. Mungu awape neema na kibali kwa kunitembelea. Ninawashukuru nyinyi nyote. Amen.
Barikiwe na Mungu mtumishi. Tunakukaribisha pia kwenye ushirika wetu wa Ibaba, kanisa la Moravian. Mtumishi, karibu. Wewe pia ni mgeni. Jumapili tulikuwa wote kwenye hii ibada na leo tena tumekuwa na wewe. Karibu, tunakukaribisha kwenye ibada zinazoendelea, lakini pia tunataka tukuulize umeoneje ibada ya Jumapili lakini pia na ya leo. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu kwa siku hii ya leo ya ibada. Ibada ilikuwa ni nzuri, pamoja na Jumapili iliyopita nayo ibada ilikuwa ni nzuri. Tunashukuru Mungu kwa kuwa watumishi wa Mungu wanaendelea kuihudumia ibada, na watumishi wote waendelee kushika neno la Mungu ili wakapate kuona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Barikiwe. Tunashukuru wageni wetu kwa kututembelea. Baba mchungaji, una neno la nyongeza zaidi kwa ajili ya wageni wetu? Karibu.
Asante, nikushukuru ndugu Daudi Shibanda kwa kazi unayoifanya. Mungu atakulipa kwa wakati. Niwakaribishe katika ibada zetu zote. Kila siku tunazo ibada pia za Morning Glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa tunapumzika, ni siku ya akina mama ambao wanafanya ibada yao ya maombi siku ya Ijumaa, lakini siku zote kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunayo ibada ya Morning Glory. Tunawakaribisha watu wote wanaotusikiliza hapa leo, hata wageni wetu. Mungu awabariki. Karibu kwenye ibada hizi za asubuhi. Mnaweza mkatusaidia kwa ajili ya kuleta huduma mahali pale, Kuwahudumia watu kwa njia mbalimbali ili jina la Mungu liendelee kutangazwa. Tunawatakia mapumziko mema. Tunapoahirisha mahali hapa, tunaendelea na ibada zingine zinazofuata. Mungu awabariki.
Barikiwe na Mungu. Mtumishi, ulijitambulisha jina? Ningeomba ujitambulishe jina ili watu wakufahamu. Karibu.
Kwa majina ninaitwa Ezekia Shibanda. Asante.
Barikiwe na Mungu. Tunashukuru ndugu zetu wote mnaotufuatilia katika channel za YouTube pamoja na mtandao wa Facebook na mingine ambayo tutaendelea kuunganishwa nayo. Tunashukuru hawa tulikuwa na wageni wetu hapa kwenye ushirika wetu wa Ibaba, wamehudumu hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na asante kwa kuwa mnaendelea kufuatilia channel hii. Mungu awabariki. Tunajua mnatumia gharama kutazama channel hizi, lakini Mungu ataongezea pale mnapochota. Mbarikiwe na Mungu. Tunawakaribisha kuendelea kufuatilia channel hii kwa utukufu wa jina la Yesu, channel yetu ya Ibaba Nunemu. Asanteni.